Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sijui sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
Suti bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10 sio, mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe?
Coach.
Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa hapa.
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Ushaniona na nani? Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa.
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
Anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huko unakuwa peke
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona.
yako?
Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili, Doto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tueleshe.
Haona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana yule sio nisemaje ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tulishafanya interview naye.
Ulikuwa interview nikusikilize nini? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni na kututukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Doto, tuliona post ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu.
Manara. Sijamaliza swali umeanza matusi.
Wewe unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio inajua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Waangalie watazamaji, waambie ukweli.
Yaani tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenye embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplani kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini yani?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zailisa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zailisa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa. Kwa hiyo nyinyi cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani atatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zailisa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho?
Hela nyingi sana unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni kibao.
Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa. Viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
Milioni 100 inaweza kafika.
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa. Kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari.
Nani kapewa
Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400 mara nne yake. Baada ya milioni 100.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana. Mali za Haji na yule Zailisa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zailisa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zailisa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni ili kuweza kuwajibu wale.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa, sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii. Hivyo msongee mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto leo
Ujue hapa akili zenu mkikaa na mimi Doto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samahani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyu? Sogeni, sogeni rudi kwenye gari langu. Sogeni rudi kwenye gari langu. Wewe unaongea drama, drama unaleta wewe.
Sio mimi, nasema watu.
Drama unaleta wewe. Watu nani? Watu ndio wewe umeongea.
Kuna watu ambao wanasema kwamba
Watu ndio wewe umeongea. Watu ndio bora umeme ulivyokatika. Watu ndio wewe umeongea. Wewe mwanga nini wewe? Drama unaleta wewe. Yaani unaombea mambo yani nyinyi. Ah, leo nina vichwa vibovu kweli hapa.
hatuombei mabaya. Hatuombei mabaya Doto. Doto, Instagram kuna vitu vingi vinazungumziwa juu ya isapo ya Haji Manara.
Leo nina vichwa Oya, leo nina vichwa vibovu kweli. Yaani nyie wote hamko upande wetu.
Umesikia Doto?
Nyie wote mko upande wa Easter.
Tuko upande wenu.
Kwa hiyo nyie wote mko upande wa Easter.
Sisi tunachotaka ni kuwashushua wale ambao wanafikiria kwamba Doto wanafikiria kwamba Haji Manara hawezi kufika mbali.
okay, kwa mwaka huu imekuwa ni issue kubwa sana hii Januari kwa Haji Manara. Hii plan yote kwa sababu ukiangalia kwenye platform ni kati ya platform kubwa hapa Afrika, DStv ndo wanaonesha issue ya Haji Manara. Hii plan yote kwa kweli, kwanza ulijisikiaje kupata platform kubwa Haji Manara Afrika nzima kuangaliwa na DStv?
Ni jambo la vema na tumependa na tunatangaza DSTV, kampuni yetu kubwa, sawa? Na ndio maana jambo hili likasimamiwa na DSTV na ndio kampuni kubwa duniani. Sawa? Na Haji ni mtu mkubwa, sawa? Wewe mwenyewe umejifariji, bila DSTV usingesogelea hapa. Au una swali lingine la kuuliza? Una swali lingine la kuuliza na wewe mwharibu shughuli?
Maswali hapo, lakini tunashangaa kwamba unataka tusilete maoni ya wadau
Usilete maoni ya kijinga jinga hapa, ni kuongea kumsifia kaka Haji. Sawa? Sie mnaongea ujinga ujinga eti drama drama nani?
hivi okay, sawa.
Drama ya mjomba wako.
Hebu twende kwenye kusifia sasa.
Drama ya mjomba wako.
Kwa nini katika majina yote ya wanyama wakaamua kumuita shemeji yetu Zai Twiga?
Hilo ndo loliacha. Mtoto ana sifa zote. Mtoto kama Mganda kama Mtusi, mtoto mrefu futi 800. Sawa? Ipsi futi 36. Kwani usimwite twiga? Mtoto unaona alivyopendeza yule. Mtoto yuko hapa. Hi, we vipi wewe? Swali gani la kuuliza? Hi, wewe mvuta bange nini? Wewe mzima kweli wewe? Mtu yuko hapa sasa, unalinga una furaha twiga. Kuna mwanamke gani yuko hapa? Mtoto bado mdogo miaka 18. Wengi Nyie vipi bwana nyinyi? Ulizeni vitu vyenye akili.
Kumbe Zai ana miaka 18 je?
Wewe unajua na ngapi?
25.
Wewe mkubwa na Zai Zai, wewe mdogo, wewe mkubwa.
Doto, mbona wewe haumposti mke wako, mpenzi wako, mama watoto wako kama wenginevyo?
Sasa hilo swali la kuniuliza, mwanamke analingishiwa. Wewe una akili kweli wewe?
Manara mbona anamlikisha?
Si anaoa anamvisha pete, lazima watu wajue. Mimi mwenyewe nikimvisha pete nikimuoa utajua. Wewe vipi wewe unafikiri utanitoa kwenye reli maswali yako?
Kwa utaendelea kumpost.
Mposti.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.